Uthibitisho mwingine, naomba kuziwasilisha hapa pesa ambazo nilitumiwa na watu wangu mwenyewe. Sije nikaonekana Mau alikuwa hana pesa anazusha tu. Natuma uthibitisho wa pesa nilizotumiwa hapa, mbali nilizokuwa nazo mkononi, ukijumlisha zote zinakuwa ni dola 7,500. Zilizotumwa ni dola 4,900. Nilitumiwa kwa awamu. Awamu ya kwanza nilitumiwa dola 2,900, awamu ya pili nikatumiwa dola 2,000. Kwa hiyo fedha zilizotumwa tu nilikuwa fedha dola 4,900, mbali zilizokuwemo kule kwenye begi langu. Ukichanganisha pesa zote ni dola 7,500. Tumeelewana? Pesa zangu zote ni dola 7,500. Natuma ushahidi, watu waamini hapa chini, watu waone message, sije nikaonekana mama wanazungumza uongo. Mimi sisemi uongo. Mimi chochote ninachokifanya kinakuwa cha ukweli. Mimi nikisema nikifanya jambo nasema hili nimefanya, na kama sijafanya nasema hili sijafanya. Mimi siongei uongo. Na tabia zangu nyingine si kuongea uongo. Siongei uongo jamani. Naomba niaminike kwa hili. Richi Adoi ni mwizi akishirikiana na huyu kijana ambaye anaitwa Beka, ambaye kijana huyu nimepewa na agent niweze kumsaidia kusafiri, lakini mwisho wa siku kijana huyu aliungana na kijana ambaye nimepewa na Richi Adoi, na voice zao kama mlivyozisikia huko juu, wakaiba pesa zangu zote. Pesa zote wameiba. Huyo Richi Adoi hiyo juzi kuingia live akanajiliza kiuongo. Mimi nilitaka suluhu, anilipe pesa zangu, haya mambo masuala yaishe. Mimi simwogopi Richi Adoi wala asinitishe kwa lolote, ye na mimi sawa sawa. Hana cha kunitisha, ana fedha na fedha. Kila mtu anatumia fedha zake kwa wakati wake, kwa muda anaotaka yeye mwenyewe, lakini sio kuibiana. Kwa nini waniibie? Kwa nini waniibie? Nataka Richi Adoi alipe fedha zangu na sheria ifate mkondo wake kwa Richi Adoi. Na tunalifuatilia hili swala na kesi tutaipeleka mahakamani, Richi Adoi kuniibia fedha zangu.